Naam, na taarifa hii hapa tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Marekani Joe Biden ameiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu. Rais wa Marekani Joe Biden ameiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani na kushambulia miundombinu ya kijeshi ndani ya Urusi. Hayo yamesemwa na afisa wa Marekani ambaye amezungumza kwa sharti la kutokutajwa jina na hivyo kuthibitisha taarifa ambayo imechapishwa katika vyombo vya habari vya Marekani na ambayo inaashiria mabadiliko makubwa ya sera. Hatua hiyo ambayo imekuwa ikitakiwa kwa muda mrefu kabisa na Kiev imechukuliwa saa chache tu baada ya Urusi kufanya mashambulizi makubwa ambayo yalilenga gridi ya umeme ya Ukraini na pia ni jibu kwa kitendo cha Korea Kaskazini kupeleka wanajeshi pale Moscow. Hata hivyo, bado kitendo cha kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya Marekani Januari mwakani kinaendelea kuzusha hofu kuhusu mustakabali wa uungwaji mkono wa Marekani katika nchi ya Ukraini. Rais wa Ukraini Zelensky amesema kwamba Urusi imeshambulia nchi yake kwa makombora takriban 120 na ndege 90 zisizokuwa na rubani ndani ya siku mbili tu zilizopita. Mashambulizi hayo makubwa yalilenga miundombinu ya nishati ya nchi hiyo. Zelensky amesema vikosi vya ulinzi vya Ukraini vilifaulu kuangusha makombora 140 ya angani, lakini kuna uharibifu mkubwa ambao umefanyika. Mashambulizi hayo yameendelea pia katika mji wa Mykolaiv. Mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani yamesababisha vifo vya watu wawili, watu wengine 6 wamejeruhiwa wakiwemo watoto wawili. Mkuu wa jeshi katika jiji la Kiev amesema kwamba mashambulizi hayo mapya ya Urusi ya ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora yalikuwa ni makubwa zaidi. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, kule Bangladesh tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeomba kurejeshwa nyumbani kwa Sheikh Hasina. Bangladesh imesema kwamba itaomba waziri mkuu wa zamani aliyetoroka kurejeshwa nchini humo. Mkuu katika serikali ya mpito ya Bangladesh Mohamed Yunus amesema kwamba wataomba kurejeshwa nyumbani kwa waziri mkuu wa zamani aliyeondolewa madarakani Sheikh Hasina ambaye alikimbia nchini humo mnamo Agosti 5 mwaka huu. Sheikh Hasina anakabiliwa na hatia ya kukamatwa pamoja na wito wa kufika mahakamani katika mji wa Dhaka ili kujibu mashtaka pamoja na mauaji ya uhalifu dhidi ya binadamu. Anguko la Bi Hasina mwenye umri wa miaka 77 lilichochewa na mabadiliko pamoja na maandamano ya wiki kadhaa ambayo yalisababisha vifo vya zaidi ya watu 700 hadi kupelekea makazi yake rasmi kuvamiwa na kumlazimu kutoroka na helikopta. Mapema mwezi huu Bangladesh ilisema kwamba ingeliomba shirika la polisi la kimataifa la Interpol kusaka na kukamatwa kwa maafisa wa serikali ya Hasina ambao na wenyewe walitoroka pia. Kule nchini Sudani tunaambiwa baraza la usalama la UM kujadili vita vya Sudani. Baraza la usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa leo hii kujadili rasmi ya azimio ambalo linalotaka kusitisha mara moja kwa uhasama nchini Sudani pale. Hata hivyo, yanajiri wakati ambapo vita kati ya majenerali hao wawili ambao wanahasimiana havijaonyesha dalili zozote za kufikia kikomo. Muswada huo ambao umeandaliwa na Uingereza pamoja na Sierra Leone unatoa wito kwa wahusika kusitisha uhasama mara moja na kushiriki kwa nia njema kabisa katika mazungumzo ya amani ili hatimaye kufikiwa mpango wa usitishwaji wa mapigano. Wanasema Sudani imeharibiwa na vita tangu Aprili mwaka jana kufuatia mapigano kati ya jeshi la Jenerali Abdel Fattah ambaye alichukua madaraka katika mapinduzi ya mwaka wa 2021 na kikosi cha RSF ambacho kimeongozwa na naibu wake wa zamani Jenerali Mohamed Daglo. Mpenzi mtazamaji, nchini Tanzania tunaambiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezungumzia maporomoko ya ghorofa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezungumza siku ya jana na vyombo vya habari akiwa nchini Brazili. Rais Samia amesema kwamba hadi hivi sasa hawajafahamu sababu ya kuanguka kwa jengo hilo, huku anakuambia akiyashukuru mashirika, wadau pamoja na wataalamu wa afya katika msaada wao. Aidha, rais huyo amesema serikali itagharamia matibabu na kusaidia katika kuratibu mazishi.
Kuporomoka kwa majengo kutokea katika baadhi ya miji ya Afrika kutokana na udhaifu wa viwango vya ujenzi na wakati mwingine uzembe wa utekelezaji wa sheria. Watu 13 wamethibitishwa kufariki na wengine zaidi ya 80 wamejeruhiwa nchini Tanzania baada ya jengo la ghorofa kuporomoka siku ya Jumamosi iliyopita katika eneo la Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam. Pale Senegali tunaambiwa kwamba Senegali imesema kwamba Pastef yadai kupata ushindi katika uchaguzi wa bunge. Chama tawala nchini Senegal kimetangaza kupata ushindi katika uchaguzi wa bunge ambao umefanyika siku ya jana. Chama cha Pastef na kubia chake Rais Faye kilikuwa kikisaka wingi wa kutosha bungeni ili kumwezesha Faye kutekeleza mageuzi makubwa ya kiuchumi ambayo aliahidi, ikiwa ni miezi 8 tu tangu alipoingia madarakani. Wapiga kura zaidi ya milioni 7 walichagua wabunge 165 watakaohudumu katika kipindi cha miaka 5. Bunge lilikuwa limeongozwa na upinzani na lilitatiza shughuli za serikali, jambo ambalo lilimfanya Faye kulivunja bunge hilo mwezi wa Septemba na kuitisha uchaguzi wa mapema kabisa mara tu anakwambia katiba ilipomruhusu kufanya hivyo. Akiwa nje ya nchi, rais wa zamani Macky Sall anaongoza kundi la upinzani liitwalo Taxawu Senegali hapo siku jana alidai kuwa uchaguzi huo uligubikwa na kile ambacho alikiita ni udanganyifu mkubwa ambao uliandaliwa na chama tawala bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Tunaambiwa pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio ametolea wito viongozi wa G20 kuhusu COP 29. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ametolea wito viongozi wa G20 kufanikisha mazungumzo ya COP 29. Antonio amewatolea wito viongozi wa mataifa yenye uchumi mkubwa zaidi duniani G20 waliokusanyika nchini Brazil kufanikisha mazungumzo ya hali ya hewa ya Umoja wa Mataifa ya COP 29 ambayo yanaendelea katika nchi ya Azerbaijani. Katibu mkuu huyo ambaye atahudhuria mkutano wa kilele wa G20 ambao ulianza siku ya jana katika nchi ya Brazil amesema kwamba matokeo yenye mafanikio katika COP 29 bado yanaweza kufikiwa, lakini anakwambia yatahitaji uongozi katika maelewano kutoka nchi za G20. Mazungumzo ya COP 29 katika mji wa Baku yamekwama licha ya wiki moja ya majadiliano, huku mataifa yakishindwa kabisa kuafikiana mkataba wa dola trilioni 1 kwa ajili ya uwekezaji wa miradi ya hali ya hewa katika mataifa ambayo yanaendelea. Mbali na kiwango hicho, bado kuna mivutano pia kuhusu aina ya ufadhili na nani ambaye anapaswa kutoa fedha hizo, huku nchi za magharibi zikitaka China pamoja na mataifa tajiri ya Ghuba kujiunga katika orodha ya wafadhili hao. Mbali na kiwango hicho, bado kuna mivutano pia kuhusu aina ya ufadhili na nani ambaye anapaswa kutoa fedha hizo, huku nchi za magharibi zikitaka China pamoja na mataifa tajiri ya Ghuba kujiunga katika orodha ya wafadhili hao.